Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Pongeze waandishi wa habari, tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa kutoka kwenu toka jambo hili lilipokuwa limeanza. Lakini kama ambavyo mmeona RC amefika hapa, amewasikiliza wafanyabiashara na malalamiko ni yale yale ambayo tayari tulishayapokea kwa upande wetu sisi kama wilaya. Na tulichokuwa tumeelekeza ni kwamba waandike barua katika maeneo matatu. Kama kuna mtu anapinga sheria aseme kwenye barua. Kama kuna mtu hesabu imekosewa aseme kwenye hesabu. Lakini kama kuna mtu ambaye hawezi kulipa kwa sababu ya hali yake ya kiuchumi, kwamba mtaji wake unaenda kufa au biashara itakufa, pia aonyeshe. Ukileta hivi vitu vitatu, maamuzi yanaweza kufanyika katika ngazi ya serikali. Na namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maelekezo hayo mpaka tarehe 25 wawe wameandika kama ambavyo awali tulikuwa tumewaeleza. Sisi niendelee kutoa rai kwa wafanyabiashara wote walioko Ubungo, na niwahakikishie kwa kauli pana kabisa, kazi yetu ni kuwezesha biashara zifanyike. Hakuna sababu wala nia yoyote ya biashara isifanyike katika wilaya ya Ubungo kwa sababu tu tunashindwa kulipa ushuru au kuna changamoto nyingine. Kwa hiyo njia ambazo tunatakiwa tuendelee kuzitumia ni za majadiliano. Tukae tuzungumze, leta hoja yako, lakini pia uwe mkweli pale inapofika kwamba huna nyaraka, aidha hukuzitunza, umezipoteza au hukuchukua nyaraka, kuwa wazi ili tuweze kulitatua tatizo hilo. Sasa ukijaribu kuto kuaddress tatizo, kuto kuliangalia tatizo lilipo kwamba sina nyaraka, hatuwezi kukuondolea hapo. Sasa kama umepoteza nyaraka, hukuchukua nyaraka au hukuzitunza, sema ukweli, tukae tuangalie namna gani tunalitatua jambo hili kwa mujibu wa sheria, kwa sababu mwisho wa siku lazima tufuate sheria inasema nini na inatoka nini.
Sintofahamu hii pengine imeagusa maduka ya wafanyabiashara wangapi?
Mpaka sasa hakuna idadi kamili ya watu wangapi, kwa sababu kwa mfano walisema tunapelekwa mahakamani, lakini mahakamani mpaka sasa hivi kuna kesi mbili tu. Lakini ukija waliopewa demand ambao wanahesabu zao ni 11, lakini unaambiwa maduka zaidi ya 60. Sasa unajiuliza au wengine kwa nini wamefunga wakati walioko mahakamani ni wawili, waliopewa demand notices ni 11. Kwa hiyo ni jambo ambalo hatuna taarifa kamili ya nini kinachowasukuma. Asante.
Huu ni mgogoro wa muda mrefu, sio wa leo, tangu mwaka 2022. Wafanyabiashara wachache wa eneo hili, wachache wa Manzese, sio wa manispaa yote ya Ubungo, ni wachache ambao ni VAT registered, wamekuwa wakipingana na sheria, hawataki kulipa ushuru kwa mujibu wa sheria, wanataka walipe ushuru kwa utaratibu wanaojua wao. Na mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba naendesha halmashauri kufuata sheria, kanuni, taratibu, miongozo na maelekezo ya serikali. Ndio kazi yangu kubwa. Kwa hiyo inapofika baadhi ya watu wachache, nasema wachache kwa sababu tunafanya biashara zaidi ya 18,000 na wafanyabiashara zaidi ya 17,000 na point wanalipa ushuru wao kama ilivyo kwa mujibu wa sheria, isipokuwa wachache tu. Kwa mfano waliotukusanyisha hapa leo ni wafanyabiashara 11, na ndani ya wafanyabiashara 11 kuna mfanyabiashara, kuna familia moja ambayo ina maduka matano. Kwa hiyo ni maduka 11, maduka 11 jumla, ambao wao wanailalamikia sheria.
11
Hiyo ndio ambayo imetufanya tukusanye, ndio sintofahamu, lakini sio ya leo, ni ya siku nyingi kwa hawa wachache, na wamekuwa wakijirudia hawa hawa wachache kila wakati.
Suluhisho ni mkuu wa mkoa ameagiza hapa mengi, lakini suluhisho hili sasa litapatikana lini?
Suluhisho kama wangetusikiliza sisi tangu mwanzo, kwa sababu tushakutana mara nyingi, suluhisho lingesha kuwepo tangu siku nyingi, lingeshatokea siku nyingi. Tulishawaeleza kwamba kila mfanyabiashara kwa hawa wachache wanaodaiwa aje akajiridhishe kwanza na deni analodaiwa, lakini akishajiridhisha na deni analodaiwa, basi aandike barua ya kujikomiti hilo deni analilipaje. Yeye mwenyewe aji assess uwezo wake, fedha alizo nazo anavyoweza kulipa. Baada ya hapo alete commitment, atalipa namna gani mpaka amalize. Lakini sasa imekuwa mara nyingi tukishapeana maelekezo tukakubaliana, tukishajadiliana kukubaliana, wakirudi hawafanyi. Kwa hiyo suluhisho Suluhisho ni wao kufuata utaratibu, kufuata sheria na miongozo tunayowapa inayozingatia sheria bila kumuonea mtu. Lakini pia watambue na busara zetu. Kwa sababu unapokuambia andika barua, kwanza uasesi deni unalodaiwa kama liko sahihi au hapana. Baada ya pale mkubaliane deni halisi unalodaiwa ni shilingi ngapi. Ukitoka hapo uandike commitment, utalipalipaje mpaka unamaliza deni. Busara tayari hapo. Sasa kwanza kubali busara zetu. Lakini pia watekeleze kile ambacho wanapaswa kutekeleza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.